Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION ambayo umepata nafasi ya kuweza kusikiliza baadhi ya jumbe ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, especially kuhusiana na Diva the Bawse, bila kumsahau Diamond Platnumz. Diva ametangaza kwamba Tanzania hakuna msanii zaidi ya Diamond Platnumz.
Hakuna msanii anaweza kushika nafasi ya kwanza.
Yaani haijalishi mnamchukia Diva, mnamchukia Diamond, lakini ukweli wake umezungumzwa.
Mhm. Mm. Umezungumzwa.
Nimepata nafasi ya kutazama alichokiposti jana na nikapata nafasi ya kutazama ambacho amekiposti dakika chache ambazo zimepita.
Mm. Mm.
Nikasema wacha kwanza bwana HAS_BILLION nikwambie ambacho alikiongelea jana, lakini pia nikwambie kile ambacho amekiposti dakika chache tu ambazo zimepita.
Mm.
Ameandika hivi: Diva ni mtangazaji namba 1 wa kike Tanzania.
Mhm.
Niliwahi kupiga picha na msanii namba 1 Tanzania.
Mhm.
Sahihi tuna wimbo wetu unaitwa Piga Simu.
Mm.
So acha ni posti.
Mhm.
Hapa tulikuwa marafiki sana hapa, sana tena.
Mm. Mm.
Semeni ukweli, sasa hivi ni msanii gani anamshinda? Hakuna.
Mm.
Nasema hakuna. Kila nikiangalia naona kawaacha mbali sana. Sahihi anapiga kazi sana. Yaani anapiga sana kazi tu.
Mm.
Sahihi kwa mkaka amekuwa ni mkaka, growth, his personality and work ethics zote amekuwa sana.
Mm.
So wengine mkijitahidi pia tutawasifu, msinune, lakini nimesema tu ukweli wangu. I say things in a season. For now, dude is number one and the case is closed. Diamond Platnumz is a number one. I said it. Diamond Platnumz is a number one and I said it. Hivyo ujumbe wa kwanza kabisa akawa ameutaja, nikapata nafasi ya kuweza kuona, nikasema na usogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION kama sehemu ya message ya kwanza kabisa ambayo ameizungumza.
Mm. Lakini Diva kuishia hapa, alikuja kuandika message ya pili
Yeah. Leo ni hatari sana sana sana.
na ni message ndefu kweli kweli.
Labda tusomee yote tu ili wote waweze pia kuifahamu.
Okay, Diva ameandika jana baada ya kusema Diamond Platnumz namba 1 kwa sasa hana mpinzani, na akitokea pia tutamsifu,
Yeah. Okay, naona unastaki hapo.
tutamsifu mpinzani jamani. Kuna watu wamefurahi na wenye roho za kuyo wamejiongelesha tu kuyo wao, yani kuyo wao. Ye, kuyo unajiongelesha, wajiongelesha mwenyewe. Akasema mimi huwa naongea with facts.
Anaongea with the facts.
Mhm.
Okay.
Unaweza ukawa unajua sana kuimba lakini uwe relax, uwe umerelax.
Umerelax.
Mhm.
Yeah, ni moja kati ya message ambayo ameweza kuiandika, lakini pia nimejaribu kuangalia hapa namna ambavyo ameweza kutoa.
Mm.
Mambo ni mengi sana. Labda tuendelee kwanza.
Mambo ni mengi sana. Akasema kwamba unaishi kwa kurelease nyimbo na video only, hauna makubwa unafanya.
Ni unaishi kwa kufanya tu hivyo, lakini no extra curriculums ambazo unazifanya.
Mhm.
Yeah, lakini pia aliweza kuendelea hapa na kusema hivi: huwezi kuwa namba 1 kwa staili hiyo.
Mm. Mm.
Fanya kazi uonekane sawa.
Mhm. Mm.
Unajua kuimba, then what? Wote tunajua unajua kuimba, then what?
Mhm.
Then what? Then what?
Mhm. Nini?
Akawa ameendelea kuuliza hivyo, lakini akasema jamani, iende kwa wasanii wakubwa na wadogo pia.
Aha. Mm.
Brand yako kwa nini uichukulie poa?
Mhm.
Msanii ndio una kiki daily, sawa, then kiki zako zinalipi la ziada?
Mhm.
Msanii unauza lifestyle na mziki ukutegemea sana lifestyle na drama ama scandal to survive in the industry, hakika ni mbaya sana.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kiukweli naongea kitaaluma zaidi na naongea kitaalam, so kachonjo.
Mm. Mhm.
Huko nyuma Alikiba ali take over, yes, tukamshangilia sana tu, ila kwa sasa hapana, amerelax sana. Hamo as well amerelax sana sana sana. Ule moto alioanza nao kuupunguza kaupunguza, sijui kwa nini.
Mhm. Mhm.
I don't know. Marketing and branding And the name recognition is a key, but what else unacho nje ya hapo? Mziki wako unafika wapi?
Mhm.
Okay, ni swali. Oneni kina Burna Boy, Wizkid walioshinda Grammy.
Mm.
Yes, wana drama kick but si sana. Wao mziki wao ni mkubwa kuliko hivyo vitu vya makiki.
Mm.
Jamani, serious, mziki wako uko mtaani. Kuna kipindi Hamo alitake over sana after Afro East, but now what do you have so far for the audience?
Mhm.
Marioo namuona kabisa anashika nafasi ya pili, but bado kuna vitu zaidi we need. Anashika nafasi ya pili Marioo, manake Marioo anamfunika Harmonize.
Mm. Mm.
Hii nayo ni jambo lingine zaidi we need.
Yep. Ni jambo lingine.
Mama Amina is a hit song kabisa, video production and everything, but inahisi management inakuangusha Marioo. Ilistahili kuuza meza milioni 5 kama Mbosso, hizo ndio level zake, but I don't see that after that post. Inajua uongozi wake utaamka na kutomuangusha kijana.
Mm.
Guys, kwa sasa Diamond is the real meaning of how number one artist should be, na amebadilika sana na kufanya wote tumpende. In fact, amebadilika na kufanya wote tuweze kumpenda. Ameongea mambo mengi mengi kuliko kawaida, lakini nikwambie tu, anaendelea kusema fanya kazi uonekane sawa, unajua kuimba, then what what what, akairudia kwa mara nyingine tena, lakini akaendelea kuandika hivi.
Mm.
Moja kati ya kitu ambacho ningetamani mwana HAS_BILLION uweze kukifahamu.
Mm.
Nianze na kurefresh kwenye upande wa Marioo. Marioo kiukweli ninamuona mbali kabisa na anashika nafasi ya pili, but bado kuna vitu zaidi we need. Mama Amina is the hit song, video production and everything, but inahisi management inamwangusha. Marioo, unastahili kuuza meza mpaka milioni 5 kama Mbosso, na hizo ndo level zake, but I see that after this party najua uongozi wake utaamka na hautomwangusha tena kijana.
Mm.
Guys, kwa sasa Diamond is the real meaning of how number one artist should be. Amebadilika sana na kufanya wote tumpende. You know that. Lakini pia aliweza kuendelea kusema kuwa na kwa staili hii mitano tena kwake Diamond Platnumz, na kwa staili hii mitano tena kwake. Music is supporters. Unapoteza supporters every day, unategemea nini? So look on it. This minute Diamond ndiyo nyota wa mchezo. I said it point blank.
Mhm.
Please press release zake na the way wanajiorganize na tunasapotiana wao kwa wao inatia moyo sana, kutoa raha kwa TZ na kwa Watanzania walio wote. Ndani ya dakika chache zilizopita ameandika that big message, nimeipata kwa mrembo wangu Flora kanipatia, ningesema wacha tuisogeze kwa pamoja ili kila mmoja aweze kutambua.
Mhm. Mm.
Mwana HAS_BILLION, Diamond Platnumz amepewa nafasi ya kwanza. Unahisi Diamond anastahili nafasi ya kwanza kabisa?
Yeah, anastahili. Kwa sababu ukiangalia Alikiba kwa sasa hivi, zamani alikuwa amewachanganya sana watu, lakini akatokea Diamond.
Yeah.
Diamond hapoi.
Diamond hapoi.
Mhm.
Diamond hapoi.
Akienda ameenda. Kwa hiyo huyu anastahili kupewa namba moja.
Diamond hapoi. Najikuta nairudia mara kadhaa.
Hapoi, yeah.
Do.
Mhm. Akienda ameenda.
Nakubali.
Lakini Alikiba kuna muda anakuwa anastaki. Sasa sijajua ni kwa nini, labda mambo ya kifamilia, mambo yanakuwa ni mengi.
Mambo inakuwa ni mengi, eh?
Mhm.
Nakubali. So bwana, huo ni ujumbe ambao Diva ameuandika, na of course kwa upande wangu mimi hakuna namna ambavyo naweza nikaruhusu ipite bila mwana HAS_BILLION kuweza kufahamu.
Mm.
Hiyo ni message ambayo imeweza kunifikia kwa siku hii leo, nikasema sina budi kuisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION.
Mm. Mhm.
Diva alichokiandika amemgusa Marioo, amemgusa Harmonize, amemgusa pia Alikiba, bila kusahau Chibu himself.
Mhm. Mm, Simba.
Endelea kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita, make sure umesubscribe na umebonyeza alama ya kikengele. Nitakuletea exclusive interview hapo baadaye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.